Tumsalimie Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama tuwasamehavyo wadeni wetu, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele.
Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama tuwasamehe deni zetu, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya nafasi tena uliotupatia jioni ya leo kutokea tena mbele zako Mungu wa mbinguni. Tunakupenda Baba yetu wa mbinguni, tunalipenda jina lako Baba yetu wa mbinguni, tunaupenda ufalme wako Baba yetu wa mbinguni, tunayapenda mapenzi yako Baba yetu wa mbinguni, tunapenda wema wako unaotupatia mahitaji yetu na riziki zetu Baba yetu wa mbinguni, tunaupenda msamaha wako, tunaupenda ulinzi wako, tunazipenda nguvu zako, tunakupenda e Bwana kwa kuwa utukufu wako daima umetuzunguka. Tunasema asante kwa ajili ya ibada hii ya leo. Tunasema asante kwa sababu una neno jema umeliandaa kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Tunajikabidhi tena mikononi mwako e Yesu Kristo. Tunajikabidhi tena kwako Roho Mtakatifu, ukatusaidie kusikia, ukatusaidie kusikiliza, ukatusaidie kuelewa, ukatusaidie kupata kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya kila mmoja jioni ya leo, kwa wale ambao tuko mahali hapa na kwa wale wote ambao wanasikiliza popote pale walipo. Mungu tunasema asante sana. Wema wako ni mkuu sana na upendo wako hauna mipaka. Tunakushukuru Mungu, umetupendelea tena. Tumekuja mbele zako na tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ni katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo wote tuseme amen. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Mshangilie tena Bwana kwa makofi mengi na vigelegele, aliyetupendelea tena jioni ya leo tukatokeza tena mbele yake tukiwa wazima na nguvu, tayari kwa kusikia kutoka kwake. Amen. Haleluya. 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 Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, kila silaha itakayofanyika juu yangu, kila silaha itakayofanyika juu yako, watakuja kwa njia moja, watakuja kwa njia moja. Tutashinda, tutashinda. Tunayaweza mambo yote, tunayaweza mambo yote. Sisi ni vichwa, sisi ni vichwa, sisi ni wa juu, sisi ni wa juu, si wa juu wala si wa chini. Haleluya, haleluya. Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, amen. Haleluya. Tena ninaongea na mtu anayeweza mambo yote. Ninaongea na mtu anayeweza mambo yote. Ninaongea na mtu ambaye anasema kila saa atakayofanyika juu yake hatafanikiwa. Ninaongea na yule anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ninaongea na yule anayesema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Akamwambia sio rangi inayopeleka juu, ni kilichoko ndani ndio kinapeleka juu. Amina. Amen. Kumbe baluni aliendi juu kwa sababu ya rangi yake, linaenda juu kwa sababu ya ile hewa iliyopulizwa kule ndani ndio inafanya liende juu. Amina. Ninaongea na watu ambao wana pumzi ya Mungu ndani yao, ambao wako tayari kwenda juu, tena juu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Ukiwa unaketi kwa furaha kabisa, ukimshangilia Mungu, maana wewe ni mshindi unayeshinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na safari yetu ya kupandwa na kujengwa na Bwana. Tunaendelea na safari yetu ya kupandwa na kujengwa na Bwana sawa sawa na kitabu cha Yeremia sura ya 24 mstari wa 6 na 7, ambao ahadi yetu inasema, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, Nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Haleluya. Kwa tuko tunaendelea kutembea na hii ahadi yetu ya mwezi wa 7 ya Mungu kupanda na kujenga kwenye maisha yetu. Amina. Ninaamini unaendelea kufurahia kupandwa na kujengwa na Bwana kwenye maisha yako kila iitwapo leo. Haleluya. Sasa leo Yesu anaendelea na kazi yake ya kupanda na kujenga, na leo anaendelea pia na kazi yake ya kusafisha uwanda kwa ajili ya kuendelea kupanda na kujenga. Amina. Siku za huko nyuma, unajua mtu unaweza ukawa na shamba moja, mawili, matatu, unasafisha ili unamaliza, unapanda, unasafisha sehemu nyingine unamaliza. Sasa na leo kuna uwanda mwingine ambao Yesu anakwenda kuusafisha, na huu uwanda anakwenda kuusafisha kwa moto. Sema kwa moto. Sema kwa moto. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3, kitabu cha Mathayo sura ya 3, nitaanza mstari wa 11. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 12 anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mstari wa 12 sasa, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atasafisha sana uwanda wake. Atasafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Kwa hiyo leo Yesu yuko na kazi, anaendelea na kazi yake ya kusafisha uwanda na ili aweze kuendelea kujenga na kupanda. Kama unavyojua, ukitaka kupanda au kujenga, unasafisha uwanda wako vizuri, na yale makapi na takataka zinapigwa moto. Haleluya! Zikipigwa moto, shamba linakaa vizuri, ile kiwanja kinakaa vizuri kwa ajili ya kazi ya kujenga na kupanda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu leo anaendelea na hiyo kazi, na kazi yake leo anakwenda kuifanya kwa moto. Sema kwa moto. Sema kwa moto. Sema kwa moto. Kwa hiyo leo moto, Yesu amewasha moto. Amina. Sema moto umewashwa. Sema moto umewashwa. Sema moto umewashwa. Moto umewashwa, na anayewasha moto huu ni Mungu mwenyewe, na anayewasha moto huu ni Yesu Kristo mwenyewe, kama ambavyo tulijifunza hapo nyuma wakati tunajifunza kwa nini Yesu alikuja, tukaona kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 49, akasema nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Nimekuja kutupa moto duniani, ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Kwa hiyo moto umewashwa. Mwambie mwenzako moto umewashwa. Mwambie moto umewashwa. Ehe. Sasa huu moto umewashwa, na aliyewasha ni Yesu mwenyewe. Kama hapa anasema amekuja kutupa moto. Ukisoma kwenye versions nyingine anasema amekuja kuwasha moto, na moto ameshawasha. Na mambo ni mazuri sana. Mwambie mwenzako mambo ni mazuri sana. Mwambie mambo ni mazuri sana. Haleluya. Si kila mtu anafahamu moto. Si kila mtu, si wote tumeshaona moto, si ndio? Moto. Moto ni shati inayowaka ambayo inatoa mwanga na joto. Inatoa mwanga na joto, moto. Na moto una kazi nyingi. Tuzungumzie kwanza moto kwenye maisha yetu ya hapa ulimwenguni. Moto una kazi nyingi, si ndio? Moto unapika. Moto unafanya nini tena? Nimesema unatupa joto. Moto unaleta mwanga. Joto, ukienda kwenye nchi za wazungu huko wakati wa baridi, nyumba zao lazima waweke vidude vya moto. Ikifika ile baridi unawasha ule moto ili nyumba ipate joto, si ndio? Kwa moto unaleta joto. Moto unafanya kazi gani nyingine? Si wote tunajua moto. Moto unafanya nini tena? We? Unachoma misitu, eh? Ehe, kingine unayeyusha chuma, unayeyusha dhahabu, unateketeza, unateketeza matakataka. Haleluya.
Moto una kazi nyingi. Hizo zote ni kazi za moto tunazozifahamu, tumetaja chache tu. Lakini pia moto una faida na hasara zake. Kama tulivyosema, una faida ambapo utapata joto, utapikia, utafanya hiki na kile. Lakini pia una hasara. Ukiwashwa sehemu unaweza ukateketeza nyumba, ukateketeza vitu, ukaharibu. Kwa hiyo moto una faida na hasara zake. Haleluya. Sifa za moto ni zipi? Moto una sifa zipi? Sifa za moto. Sifa za moto. Moto una sifa zipi? Kuna mtu anaweza akashika moto, akaukamata akasema huu hapa, akaushika afu akasema huu hapa ndio moto huu, huu moto huu hapa. Moto unashikika? Moto unashikika? Haushikiki eh? Okay. Unaunguza eh? Moto unaunguza alafu haushikiki. Moto una sauti? Moto una sauti? Moto hauna sauti. Chenye sauti ni kile ambacho kinawaka, si ndio? Haleluya. Kile kinachowaka ndio kinachotoa sauti, lakini moto una sauti? Uko umetulia, ila ukiwasha kile kinachowashwa kitaditamani sauti itakayotoka. Je, ni ndogo au kubwa? Kuna mtu asha kuchoma kopo la Expel? Lilitoa sauti ndogo au kubwa? Karatasi. Sema moto. Sema moto. Mwambie mwenzako moto umewashwa. Moto umewashwa. Kwa hiyo huu ni moto wa dunia. Sasa sisi moto tunaokwenda kuzungumzia leo ni ule moto unaotokana na neno la Mungu, as per the Bible. Sana sana Biblia inavyosema moto huu, moto unaowashwa, tunasema moto umewashwa. Ni moto gani? Huu moto una kazi gani? Huu moto unawashwa maana yake ni nini? Haleluya. Huu moto umewashwa kwa nani? Tunajua aliyewasha ni Mungu, ila umewashwa kwa nani? Kwa nini umewashwa? Kwa nini tunaambia moto umewashwa? Amen. Wakati Roho Mtakatifu ananipa ile somo ambaye moto umewashwa, kwa kweli Roho Mtakatifu ni mzuri. Na masomo yake anayoyafundisha, anayoyatoa, anakuwa na sababu. Kwa hiyo uwe makini na kile kinachozungumzwa. Amina. Ukikifuatilia hatua kwa hatua, ukavijumlisha jumlisha, unajua kuna taarifa fulani anakupatia. Kwa hiyo ni vizuri kusikiliza alafu ukaelewa kile ambacho Roho anataka kukieleza, alafu ukakifuata hivyo. Amina. Usisikilize kile ambacho unataka kusikiliza, ila usikilize kile ambacho kinafanya nini? Kinasemwa. Kuna mtu mmoja alikuwa mtaalamu mmoja akawa anafundisha watu madhara ya pombe. Sema madhara ya pombe. Sasa akachukua glasi ya maji na glasi ya pombe, alafu akachukua mnyoo. Amen. Haleluya. Sasa akachukua ule mnyoo akaweka kwenye maji. Yule mnyoo akasurvive, akawa anazunguka kule ala akufa. Akamweka kwenye ile pombe kali. Alipoweka kule ile mnyoo akasagika sagika. Sasa akawaambia, je, umejifunza nini hapa? Haleluya. Amen. Mmoja akaambia, nimejifunza kwamba nikinywa pombe hakuna mnyoo utaishi tumboni kwangu. Amina. Sasa yule akaenda, yule alikuwa anakufundisha kwamba pombe ni hatari, si ndio? Lakini yule akaja akasema kwamba nimejifunza kwamba nikinywa pombe mnyoo haishi humu ndani. Kwa hiyo akatoka nje ya mada kabisa, akatoka nje. Angalia usitoke nje katika jina la Yesu. Amina. Mwambie mwenzako angalia usije ukatoka nje. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amewasha moto kwenye maisha yetu na leo moto umewashwa. Sasa kibiblia moto una kazi gani? Tumeona katika maisha ya kila siku moto una kazi nyingi. Tumesema unapika, unaleta joto, una vitu vingine kama hivyo. Je, katika neno la Mungu moto una kazi gani? Moto kazi yake ya kwanza ni kusafisha, unasafisha. Moto unasafisha, moto unatakasa. Lakini moto unateketeza. Unateketeza. Ukisoma huku utakuta moto umeteketeza huku. Habari ni nyingi sana kuhusu moto unavyoteketeza. Tunaona hata ulivyoteketeza Sodoma na Gomora, uliteketeza, unateketeza. Lakini pia moto unajaribu, unafanya kazi ya kujaribu watu. Lakini pia moto unafanya watu waonekane. Unafanya watu waonekane, lakini pia moto Mungu ameutumia kwenye kuadhibu. Moto una kazi nyingi, leo mimi nitasoma chache ambazo leo ndizo Mungu anataka kuzitumia kwa mtu. Sema kwa mtu. Sema kwa mtu.
Kwa hiyo huu moto unakwenda kumsafisha mtu. Huu moto uliowashwa unakwenda kumsafisha mtu katika jina la Yesu. Amina. Huu moto ambao Yesu ameuwasha unakwenda kumjaribu mtu, unakwenda kumjaribu mtu. Huu moto uliowasha unakwenda kuteketeza mambo tofauti, mambo machafu, mambo yote ambayo si tabia za kiungu ambazo unapaswa mtu awe nazo. Huu moto unakwenda kuteketeza. Huu moto uliowashwa. Sema huu moto uliowashwa. Sema huu moto uliowashwa. Huu moto ambao Yesu amewasha unakwenda kumbadilisha mtu, unakwenda kumbadilisha mtu, anakuwa mtu mwingine kabisa. Huu moto uliowashwa unakwenda kumfanya mtu aonekane. Afanye nini? Aonekane. Huo moto sawa sawa na neno la Mungu uko mambo hayo mazuri kabisa. Haleluya. Na kwenye Biblia moto umeonekana sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana. Tunaona kuanzia Mwanzo kuna habari za moto. Ukisoma kitabu cha Mwanzo pale tunaona Mungu, habari za moto tuliziona pale. Mwanzo kabisa kuna habari za upanga walivyofukuza Adamu na Eva, akaweka makerubi wenye upanga wa moto ili wale wasirudi. Haleluya. Sema moto. Sema moto. Lakini ukienda mbele unaona Mungu anaenda kuiteketeza Sodoma na Gomora kwa moto. Amina. Ukiingia ziko sehemu nyingi. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, Kutoka pale sura ya 3 mwanzoni pale unaona kile kijiti kinachowaka moto. Sema kijiti kinachowaka moto. Inaonekana pale. Lakini ukienda huko unaona Mungu akionyesha utukufu wake unashuka kama moto. Kwa moto umeonekana. Kuna moto ule wa kina Shadrach, Meshach na Abednego walioingizwa kwenye moto. Haleluya. Lakini kuna moto wa Elia ule ulioteketeza ile sadaka mpaka ukala mpaka mawe, moto. Lakini kuna ule moto ambao pia Elia alishusha akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke uwalambe wale 50 50, yule akida na 50 50 waliotumwa kuja kumchukua Elia, moto ukashuka. Kwa hiyo moto unaonekana kwenye mambo mengi, lakini kwenye Agano Jipya pia tunaona moto. Tunamuona Petro akiwa wakati ile Yesu ameshakamatwa pale, wale vijakazi wakawasha moto, alafu kina Petro alipoenda pale, Petro akaonekana. Nimesema moto una kazi ya kufanya uonekane. Haleluya. Amina. Kwa hiyo moto una kazi nyingi sana, na leo Mungu moto ameuwasha kwa ajili ya kumsafisha mtu, kumtakasa mtu, kwa ajili ya kujaribu imani ya mtu, kwa ajili ya kukujaribu aone hivi huu ujenzi naotaka kufanya hapa kwako unafanyika, nikiufanya nitapata faida au nitapata hasara. Haleluya. Amen. Ehe. Lakini pia unakwenda kuteketeza kile ambacho hakifai. Kama kuna magugu ya aina yoyote, kama kuna tabia zisizofaa, kama kuna misimamo isiyofaa, kama kuna roho mbaya zilizoko ndani yako, huu moto ambao Yesu ameuwasha ukiingia ndani yako unakwenda kuteketeza mambo hayo yote katika jina la Yesu. Amina. Na utakapoingia ndani yako huu moto ambao Yesu ameuwasha unakwenda kubadilisha kabisa kabisa. Kwa hiyo leo si kuna mtu anakwenda kubadilishwa na moto. Sema na moto. Amina. Mwambie tena mwenzako moto umewashwa. Sema moto umewashwa. Kwa hiyo kibiblia moto una mambo mengi hayo. Sasa hapa duniani moto tumesema ule moto tunaona unawaka, si ndio? Lakini kwenye kwa neno la Mungu moto unakuwa unamaanisha nini? Moto ukisoma huku moto unawakilisha nini? Moto kwenye Biblia unamwakilisha Mungu mwenyewe. Haleluya. Unamwakilisha Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:29, Kumbukumbu ya Torati 4:29, unaona pale anasema Mungu wetu ni moto, ni moto ulao. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 24 anasema kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo hapo ukisoma habari hizo, moto kwenye neno la Mungu unawakilisha Mungu mwenyewe, lakini pia moto unamwakilisha Roho Mtakatifu, kama ambavyo ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 pale, wakati walivyoambiwa msiondoke mpaka mtakaposhukiwa na Roho Mtakatifu, unaona Roho Mtakatifu anawashukia. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 anasema kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kumbe moto pia ni ishara ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia moto ni neno la Mungu. Sema ni neno la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 23:29. Yeremia 23:29 anasema 29, anasema je, Neno langu si kama moto? Neno langu si kama moto? Kumbe neno la Mungu na lenyewe ni moto. Lakini moto pia unawakilisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu kama ambavyo nilivyosema kwenye kile kijiti kinachowaka moto kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 3, tunaona Musa aliona kile kijiti kinachowaka moto na akaambiwa Mwanzo sura ya 3 pale mstari wa 2 anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kilikuwa hakikuteketea. Mungu akaonekana pale. Haleluya. Kwa moto unawakilisha uwepo wa Mungu, unamwakilisha Roho Mtakatifu, unaonyesha neno la Mungu, lakini pia unaonyesha utukufu wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli pale sura ya kwanza ambao tumeshasoma huko, Ezekieli sura ya kwanza, ukiona mstari wa 4 anasema, nikaona natazama upepo wa dhoruba ukitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto. Pamoja na moto. Ukienda mstari wa 13 anasema kwa habari ya kuonekana kwao vile viumbe hai kama makaa ya moto, ukaonyesha mwangaza. Hapo unaonyesha utukufu wa Mungu, kitabu cha Ezekieli. Kwa moto umetumika kama unaonyesha utukufu wa Mungu, unaonyesha Roho Mtakatifu, unaonyesha neno la Mungu, unamuonyesha Mungu, unaonyesha utukufu wake, utakatifu wake, unaonyesha nguvu na uweza wake. Haleluya. Kwa hiyo moto, ukisema moto umewashwa, maana yake kuna achilio la Roho Mtakatifu limeachiliwa, kuna nguvu ya neno inakwenda kuachiliwa ndani ya mtu, kuna ule uwepo wa Mungu unakwenda kujaa kabisa. Ile nguvu za Mungu zinakwenda kujidhihirisha. Moto umewashwa, amewasha mwenyewe Mungu. Mpigie Yesu makofi aliyewasha moto. Haleluya. Haleluya. Nimesema moto una kazi nyingi. Moto una kazi nyingi. Kwenye Biblia unaona kabisa moto unafanya kazi ya kuteketeza. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi unaona zile sadaka zilikuwa zinateketezwa na moto. Zinaandaliwa vizuri, zinawekwa madhabahuni, zikishawekwa pale moto unashuka. Mungu anaachilia moto wenyewe, zile sadaka zinateketezwa pale. Haleluya. Ilitokea siku moja wale watoto wa Haruni wameshaweka sadaka pale, wale wakatengeneza moto, moto ulishuka ukawaua pale pale. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Kwa hiyo moto Mungu ndio anayewasha na amewasha. Sema amewasha. Sema amewasha. Sema amewasha. Aliposema nenda kaambie moto umewashwa. Moto umewashwa na kama umewashwa ujue huo unawaka. Yaani akiuwasha lazima uwake. Lazima uwake. Lazima uwake. Haleluya. Hakuna sehemu kwenye Biblia ambayo moto uliwashwa haukuwaka. Uliwaka. Na moto umewashwa na utawaka. Haleluya. Kwenye maisha ya mtu utawaka. Kwenye biashara yako utawaka. Moto umewaka. Sema moto umewaka. Sema moto umewaka. Na huu moto unakwenda kudili na mtu, mtu, mtu. Sema mtu. Sema mtu. Sema mtu. Sema na huyo mtu ni mimi. Sema na huyo mtu ni mimi. Sema huyo mtu ni mimi. Tumeambiwa tu Mungu anataka kupanda na anataka kujenga. Anataka kupanda na anataka kujenga. Kama anataka kupanda na kujenga, mimi ni uwanda, wewe ni uwanda. Haleluya. Wewe ni uwanda, mimi ni uwanda, ambapo Mungu anataka apande, ambapo Mungu anataka ajenge. Amen. Sasa na ukitaka kujenga, ujenge sehemu ambapo utajenga upate kilicho bora. Sema upate kilicho bora. Sema upate kilicho bora. Sasa Mungu anataka kupitisha moto. Amewasha huo moto, amewasha huo moto. Huu moto ni specifically kwa mtu. Haleluya. Huu moto wa sasa hivi uliowashwa hauendi kudili na vitu, unadili na mtu. Sema unadili na mtu. Na huyo mtu ni mimi. Sema na huyo mtu ni mimi. Ehe. Kwa hiyo Mungu huu moto unakwenda kufanya kazi kama nilivyosema kazi zake hapo. Unakwenda kufanya kazi ya kusafisha. Sema kazi ya kusafisha. Sema kazi ya kusafisha. Kwa hiyo moto unakwenda kutusafisha, kutusafisha, kutusafisha. Kwa nini unataka kutusafisha? Ili tuwe bora, ili Mungu atakavyotujenga tujengeke na kuwa bora katika vile viwango anavyovitaka. Haleluya. Haleluya. Ehe.
Ukiwa kama mtu una kampuni yako ama una organization yako, au kama hapa ukiwa na watu bora, watu ambao wamepita kwenye moto, wameshapita kwenye moto, wamekaa vizuri, yani wewe matokeo kuyapata ni unapata matokeo mazuri. Haleluya. Amen. Ukiwa na watu ambao wametengenezeka, wametengenezwa, wamejengwa, haleluya, una uhakika wa kupata matokeo makubwa sana kwenye hiyo sehemu ambayo unafanya. Ndio maana ukiangalia kwenye makampuni huko wapi watu unakuta mtu yuko radhi aajiri watu wenye utaalamu mkubwa au wenye nini, kwa sababu anataka nini? Anataka ubora wa mambo yake. Haleluya. Sasa na Mungu anataka ubora kwenye ufalme wake. Amen. Kwa hiyo biashara ya ujenzi anayoifanya ni kutengeneza watu bora. Sema watu bora. Watu ambao ni quality. Haleluya. Watu ambao ni quality, watu wa viwango, watu wa viwango. Kwa hiyo hiyo ndio project. Ukisikia Mungu anajenga, anajenga, anajenga maisha yako, anajenga maisha yangu. Kwa nini anayajenga? Anayajenga kunifanya niwe bora ili nifiti kwenye ufalme wake. Nikifiti vizuri nitamzalia matunda mazuri. Haleluya. Haleluya. Uko tayari huu moto ufanye kazi kwenye maisha yako hivyo? Kwa hiyo huu moto uliowashwa unakwenda kufanya kazi kwa mtu. Nimesema kwa mtu. Huu moto sasa hivi unafanya kazi na mtu, unapita na kwenda kusafisha yale yote ambayo yatakinzana na ujenzi na upandaji ambao Mungu anataka kuufanya kwenye maisha yako. Haleluya. Ili atakapojenga ujengeke, na ukitoka hapo wewe unakuwa ni mtu bora, yule ambaye ni mtu wa viwango, amefikia zile qualification anazozitaka ambazo kwa ufalme wake yeye ni faida. Utakuwa mtu mwenye faida. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wanakwenda kuwa faida kwenye ufalme wa Mungu hapa. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya mwana wa Mungu. Kwa hiyo kazi, nimesema hii kazi ya moto ya kwanza ni kusafisha, itasafisha. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, tunaona pale anazungumzia habari za kusafishwa, dhahabu inavyosafishwa. Mwambie mwenzako mimi ni dhahabu. Mwambie mimi ni dhahabu. Au hujui kama wewe ni dhahabu? Haleluya. Wewe ni dhahabu, sisi ni dhahabu, na ndio maana lazima Mungu atusafishe ili ile thamani yako kama dhahabu iweze kuonekana. Haleluya. Ili yale mauchafu uchafu na vile vingine vyote ambavyo haviwezi kumpa Mungu ile thamani yako vitoke, alafu thamani yako ionekane, alafu sasa ianze kufanya kazi kwenye ufalme wa Mungu na Mungu apate sifa, utukufu na heshima. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6, anasema, tuanze hapo. Mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa kwa sasa kwa kitambo, ikiwa lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Nataka mstari wa 7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Dhahabu hujaribiwa kwa nini? Dhahabu hujaribiwa kwa nini? Kwa hiyo ili Mungu kujaribu wewe lazima apitishe moto, alafu aone hii udongo umekaje, hii dhahabu yangu iko kwenye viwango gani. Haleluya. Je, kuna uchafu uchafu unatakiwa uondoke hapa? Huo uchafu moto uliowasha utakwenda kusafisha, ubaki dhahabu clear, ubaki na vile viwango vyako na zile qualification, vile vitu ambavyo Mungu anavitaka uwe navyo kwa ajili ya kazi maalum ambayo uko nayo kwenye ufalme wake. Amina. Maana kila mtu ana kazi, ana specific kazi yake kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Tunasemaga kila siku haujaja bure, umekuja kwa sababu, si ndio? Umekuja kwa sababu. Na hiyo sababu ni lazima uifanye, ni lazima uishi, ni lazima uiishi, ni lazima uifanyie kazi, kwa sababu mwisho wa siku Mungu atakuuliza ulivyokuwa duniani ulifanya nini? Haleluya. Sasa huu moto unaokwenda kusafisha huu, kama kulikuwa kuna Kulikuwa kuna vingine ambavyo vimegandamana na wewe, vinatakiwa vitoke ili wewe dhahabu ubaki pale uonekane, ijulikane huyu ni dhahabu na kazi ya dhahabu zinajulikana. Haleluya. Mwambie mwenzako mimi ni dhahabu. Mwambie mimi ni dhahabu. Kwa hiyo huu moto utakwenda kufanya kazi ya kusafisha, ya kuteketeza takataka zote ambazo zinatuzuia Mungu asiweze kujenga, asiweze kupanda, asiweze kumjenga yule mtu anayemtaka awe. Amen. Mungu akikutizama kuna mtu anamuona ambaye ndio mchakato wake kujenga, yani anakuona, anamuona huyu. Haleluya. Amina. Akikutizama wewe, oh, hakuoni hivyo, anamuona yule ambaye ana mpango, ndio ameshaanza mchakato wa kumjenga yule, ndio anayemuona. Sasa huu moto ukipita pale utakwenda kusafisha huyu mtu aonekane vizuri zaidi. Haleluya. Na afanye kazi zake ipasavyo. Haleluya. Katika ufalme wa Mungu. Kufanya kazi katika ufalme wa Mungu haimaanishi lazima uhubiri. Huko kazini unakofanya kazi, unafanya kazi kwenye ufalme wa Mungu. Huko kwenye biashara zako, kama ni kwenye ndoa, unafanya kazi, zote ni unafanya kazi, unamfanyia Mungu kazi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka ajenge watu bora. Na hawa watu bora wanasafishwa. Anafanya, kuna kazi ya kusafisha na kwenda kupita safisha safisha, sema safisha safisha. Sema safisha safisha. Sema safisha safisha. Tumefundishwa tunatakiwa tuwe na tabia, tuishi tabia za Kristo, tabia za kiungu. Amina. Tabia za kiungu. Kwa hiyo kama kuna tabia ambazo si za kiungu kwenye maisha yako, huu moto ambao ameuwasha utakwenda kula zile tabia ambazo sio za kiungu. Maana zile tabia ambazo si za kiungu hazimruhusu Mungu kujenga ndani yako. Haleluya. Amen. Kwa hiyo huu moto utasafisha, utateketeza. Kazi nyingine ya moto ni kuteketeza. Utateketeza zile tabia zote ambazo sio za kiungu, zile tabia za kidunia, zile tamaa ambazo zinafanya kazi kwenye maisha, ambazo zinamfanya Mungu anashindwa kufanya kazi yake ya kujenga na kupanda. Haleluya. Mwambie mwenzako moto umewashwa. Mwambie moto umewashwa. Mwambie moto umewashwa. Kwa hiyo moto unaendelea kazi ya kufanya clearance. Utateketeza umo, utasafisha, utachoma choma umo, utachoma choma. Mimi atachomaje anajua atakavyochoma choma mwenyewe, lakini moto umewaka. Haleluya. Amen. Tumesema moto ni neno. Unaweza kukutana na neno. Mungu, huu moto, tumesema moto ni neno. Unaweza ukapita pita ukakutana na neno, lile neno likakuunguza, likaunguza kila kitu kilichokuwa kinaendana na lile linaloendana na lile neno lililosoma. Haleluya. Amina. Kwa hiyo ana njia nyingi za kusafisha kwa moto. Sema kwa moto. Sema kwa moto. Kwa hiyo atakwenda kufanya kazi ya kusafisha mtu. Sema mtu. Huu moto nimesema unadili na mtu, unadili na mtu. Unadili na mimi na utadili na wewe. Utakusafisha. Utakusafisha kwa sababu Mungu anataka tufike kwenye viwango vyake. Sema kwenye viwango vyake. Sema kwenye viwango vyake. Unapofika kwenye viwango vyake, maana yake unaweza kufanya kazi zake kwa viwango vyake. Haleluya. Ukifika kwenye viwango vyake unaweza kufanya kazi kwa viwango vyake. Kwa hiyo huu moto uliowashwa ni kwa ajili ya kukufanya uwe bora zaidi. Sema niwe bora zaidi. Sema niwe bora zaidi. Kwa hiyo utakusafisha, utateketeza matakataka yote, kama kuna roho zimo humo, kama kuna mamizimu yanafanya kazi humo, kama kuna roho chafu zote ziko humo ndani, kama kuna misimamo isiyofaa iko humo ndani, kama kuna mitizamo isiyofaa iliyo ndani, kama kuna tabia zisizofaa zilizo ndani, huu moto unakwenda kutafuna. Mungu wetu ni moto ulao. Huo moto utakula zote ili uweze kubaki safi, uweze kujengwa na Bwana katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Haleluya. Nimesema pia kazi nyingine ya moto ni kujaribu. Huu moto utakuingiza unafanyaje kazi kukutengeneza? Utakutana na sehemu, ukitaka kujua moto unajaribuje imani, utajaribiwa ili uone hivi hii ahadi unaiamini wewe, au kwa sababu tu imetolewa na mchungaji ahadi ya mwezi Julai, unaiamini hiyo ahadi? Unaamini? Haleluya.
Imani yako lazima ijaribiwe, na jaribiwa, inajaribiwa, inaweza kujaribiwa na moto, na wakati imani yako itajaribiwa kama kina Shadrach walijaribiwa kwa moto wale. Haleluya. Kwamba yale wanayoyasema wanayamaanisha. Amen. Unayoyasema unayamaanisha. Maana Mungu yuko very serious na biashara zake, yuko very serious na mambo yake. Sio mtu ambaye sio wale kama watu ambao unaweza ukasema hivi kumbe unamaanisha hivi. Kwa Mungu haiwezekani. Haleluya. Anataka ukimaanishe, ukisema A umaanishe A. Ukisema B umaanishe B. Haleluya. Sasa usije ukawa unasema nimeokoka. Waliookoka tumeokoka. Umeokoka, nimeokoka, nimeokoka, lakini maisha yako yanaakisi yale maneno yako unayosema kwamba mimi ni mwokovu. Si unataka Yesu akujenge? Haleluya. Si iko ahadi ya kujengwa? Je, sasa akikutizama maneno yako, matendo yako yanaendana, yanamaanisha kweli? Haleluya. Haleluya. Kama hayamaanishi kweli, uko moto utakao kutest. Utatestiwa kwa moto. Unamaanisha imani hicho unakimaanisha? Uliza Shadrach, Meshach na Abednego waliposema sisi hatutainamia hawa, hatutamuinamia huyo Mungu. Haleluya. Wakaambiwa kama muinamia tutaongeza kwenye tanuru la moto. Wakasema hata mkituingiza kwenye tanuru la moto hatutamuinamia huyu Mungu. Tunaye Mungu mmoja tu, na huyo ndio tutakayemuinamia. Aje atuokoe asituokoe, hatuinamii hiyo sanamu yenu. Haleluya. Haleluya uliokoka. Haleluya mwana wa Mungu. Je, wewe ukiambiwa uinamie kitu au ufanye kitu kinyume na mapenzi ya Mungu, utasema siwezi sifanye kwa sababu ni kinyume na mapenzi ya Mungu? Unaweza ukajitetea na ukasimama hapo. Haleluya. Sasa tunakwenda kutestiwa hivyo, tunaenda kwa moto. Kwamba ngoja nikuingize kwenye moto kidogo nikuone. Nikuone. Hivi unamaanisha kwamba nimeokoka? Unamaanisha kwamba nampenda Yesu? Hizi ni zama za mwisho. Yesu karibu anarudi. Haleluya. Sikwambii kukutisha, ninakwambia ukweli. Ninakwambia ukweli. Kwa hiyo kama umesema kwamba nimeokoka, maanisha kuokoka kwako. Haleluya. Maanisha kuokoka kwako, kwa sababu utajaribiwa kwa moto. Je, utaungua ama utatoka ukiwa unanukia kama kina Shadrach, Meshach na Abednego? Manake kama ulikuwa una bipu, ukiingia kule lazima uteketee wewe. Kwanza utaingia huko ukiwa unalia. Lakini wale waliingia wakiwa wanaimba mapambio kwa sababu wanajiamini. Haleluya. Amen. Amina Bwana wa Mungu. Sema moto umewashwa. Sema moto umewashwa. Kwa lengo la Mungu anataka kutengeneza watu bora. Sema watu bora. Sema watu bora. Anaposema nitawajenga, sio kwamba anajenga watu bora ambao wataleta matokeo chanya, matokeo yanayofaa kwenye ufalme wake. Haleluya. Na hao watu ni wewe na mimi na wale wanaotusikiliza. Ni nia na lengo la Mungu kuwa na watu bora ambao watamwakilisha kwa ubora. Haleluya. Ambao atajisifia kwamba nina watu wangu, nina watu wangu, nina mtu wangu, nina watu wangu, nina mtu wangu. Amina. Uko tayari Mungu ajisifie kwamba nina mtu wangu? Na huyo mtu uwe wewe. Ukipita anajisifu kwamba anasema kama alivyokuwa anajisifia Ayubu, aseme huyu ni mtu wangu, huyu mtu wangu. Anamaanisha yani mnaenda sawa sawa. Haleluya. Amen. Na ukiwa mtu wake, ukipitisha kwenye jaribu la moto, unatoka ukiwa umebarikiwa. Umemwona Ayubu? Alipita akatoka zake akapita mzima. Kama kuna jaribu unapitia sasa hivi, kama jaribu unapitia sasa hivi, yamkini ndio moto unaokujaribu huo. Haleluya. Yamkini ndio moto unaokujaribu wewe. Hivi wewe uko na mimi kweli kweli au? Sema moto umewashwa. Sema moto umewashwa. Sema tena moto umewashwa. Kwa Mungu anataka watu bora kwa ajili ya ufalme wake, watu bora kwa ajili ya ufalme wake. Dunia sasa hivi ina mambo mengi sana.
Mambo mengi sana, michanganyo kila upande, michanganyo kila upande. Ukigeuka huku ni michanganyo, ukigeuka huku ni michanganyo, ukigeuka huku ni michanganyo. Mungu anataka watu bora ambao watasimama kwa imani yao, wakasimama, wakamtangaza, akaonekana kwenye maisha yao. Haleluya. Na ndio biashara anayofanya ya kujenga watu bora. Sema ya kujenga watu bora. Kujenga watu ambao ni wa viwango, watu ambao ni quality. Haleluya. Watu ambao yani wakisema unasema hawa super. Haleluya. Na Mungu tumepata neema kama wana Keys of Christ, anasema kwamba nitawapanda, nitawajenga. Maana yake yuko tayari kututengeneza tufikie kwenye viwango anavyovitaka. Lakini je, we uko tayari kutengeneza ufike kwenye viwango anavyovitaka? Amina. Kwamba niko tayari, maanake mwambie Mungu niko tayari. Wewe pitisha moto, kagua humo, choma choma kila kitu kisichofaa, teketeza vyote, kuanzia utosi, pitisha moto wako, kagua ambavyo vifai. Mimi nataka kuwa wa kiwango, ninataka kuwa bora, nifikie vile viwango vyako unavyovitaka. Haleluya. Haleluya. Na huo moto ukipita, kama ulikuwa ni mume ambaye umepindapinda, unanyooka. Amina. Kama ulikuwa ni mke ambaye una meandering, zile mienda zinakatika, unanyooka. Moto umepita. Sema moto umepita. Maanake umeshakula kula ule uchafu wote, umeshakula kula, umebakia safi. Haleluya. Amina. Kama ulikuwa ni mfanyabiashara ambaye unafanya biashara, ni mwokovu, unafanya biashara, lakini biashara yako unachanganya changanya, yani huku unaweza ukachanganya na vya huku, ukachanganya na vya kule, ili unataka kwamba sasa ninauzaje? Huo moto ukipita huo moto ukapita ukalakala vile vitu, ukitoka hapo umenyoka, unakuwa mfanya biashara ambao unafanya biashara zako kama vile ambavyo Mungu anataka afanye. Haleluya. Unafanya kazi zako vile Mungu anataka afanye. Mungu anataka kutengeneza watu bora. Sema watu bora. Sema watu bora. Sema watu bora. Watu ambao watakuwa na tabia za kiungu. Amina. Tunafundishwa hapa Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ile inatufundisha kwamba na sisi tunapaswa tuweje. Haleluya. Kwa hiyo tuna huu moto unakwenda kutafuna tafuna tabia zote ambazo hazifai, unakwenda kufanya mabadiliko yasiyo ya kawaida kwenye maisha ya mtu. Ameamua kwamba amewasha huo moto, na kwa sababu ameamua kuwasha yeye mwenyewe, huo moto utawaka tu. Haleluya. Moto utawaka tu. Yaani utawaka. Mwambie mwenzako, yaani utawaka. Yaani utawaka. Yaani utatafuna. Utateketeza. Yaani lazima uteketeze. Haleluya. Utateketeza tu, utasafisha tu, kwa sababu Mungu ameamua hivyo. Haleluya. Anataka ione ile thamani yako, ile thamani yako, ile yule wewe, yule ambaye anajua huyu anaweza akafanya kazi nzuri kwenye ufalme wangu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpigie Yesu makofi na moto wake ambao amejipanga kushughulika na maisha yetu, kwa sababu anataka tuwe vile anavyotaka tuwe. Amina. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye ni wanasema wale watu wanao negative thinkers, yani wao kila kitu kwao haiwezekani, yani kila kitu haki, yani wako kila kitu ni hasi. Huu moto utaenda kuunguza kila aina ya hasi iliyoko kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amina. Itaenda kuunguza kila aina ya hasi. Yaani kwamba kila kitu ukiona unasema hakifai. Hii, yani kila kitu, wale wapingao wale. Zile tabia za kupinga pinga, huu moto utazitafuna katika jina la Yesu. Amina. Afadhali upinge dhambi, lakini kuna mambo mengine, mambo mema unapinga. Wewe unapinga. Huu moto utafanya hiyo kazi. Sema huu moto utafanya hiyo kazi. Sema huu moto utafanya hiyo kazi. Kama una tabia ya kukatisha katisha tamaa watu, ukiona unasema huu moto utatafuna. Kwa tabia zote zile ambazo hazikufanyi ufike pale Mungu anataka afanye, huu moto aliouwasha utakwenda kutafuna hizo tabia zote. Kwa nini? Mungu anataka mtu ambaye anajiamini. Sema anajiamini. Sema anajiamini. Ndio maana anasema siku zote usiogope, amini tu, jiamini maana yake. Haleluya. Usio na hofu. Umeshasema kwamba mimi ndio njia yangu, tembea kwenye hiyo njia ukiwa unajiamini na ukiwa unamaanisha. Haleluya. Na watu wakikuona waone unamaanisha.
Yesu kashatupa moto, tulifundishwa, alishatupa huo moto huko duniani, ameshautupa, umeshawashwa. Na ukiendelea kule chini unasema huu moto unakwenda kuleta mafarakano. Haleluya. Maana yake utakapokusafisha ukasafishika, kuna mambo ambayo ulikuwa umezoea, na kwa vile ulikuwa umezoea, ulikuwa kuna watu ambao wamezoeana na wewe wanaofanana na hayo mambo. Yakishaliwa na ule moto, utatoka kwenye wale watu, utaanza kwenda, tayari umeshatenganishwa hapo. Haleluya. Haleluya. Huu moto utaenda huu moto, yani huu moto Mungu anataka watu Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Kuna tabia nyingine ni tabia ngumu. Huu moto uliowashwa. Nilikuwa namwambia mchungaji, sio ambaye namwambia mchungaji, sasa niambia moto umewashwa. Yaani hii sio mtakatifu hapa na huu moto nimezunguka na hii kitu wiki nzima, naambia Mungu mpaka sasa ni maana habari za moto ni nyingi mno, lakini unataka kugusa wapi? Lazima ujue. Ni sehemu nyingi, unaweza kanikamua. Nikiamua kwenda kwa akili nazipata nyingi tu habari za moto. Lakini lazima umwambie unataka nini? Unataka kumgusa, unataka kugusa wapi? Ndio hapo mtu hawe kwenye ubora, mtu awe kwenye ubora wake. Awe kwenye ubora wake. Sema awe kwenye ubora wake. Na huyo mtu ni nani? Na huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani? Mimi hapa. Kwa amewasha huu moto ambao unafanya kazi ya kuteketeza, unafanya kazi ya kusafisha, unafanya kazi ya kuondoa makando kando yote. Kazi kati ya kazi ya, sitaki kuzungumzia moto kama ule moto unaoadhibu, kwa sababu kuna moto ambao Mungu akikasirika anapiga moto. Haleluya. Huko nilienda lakini nikarudishwa huku. Anataka kutengeneza watu walio bora. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anataka kwenda ukaunguze, ukateketeze tabia zote zisizo za kiungu zilizo ndani yako, na uwe mwepesi na uwe na utayari kumwambia Mungu teketeza. Haleluya. Usijitetee wala usijihurumie. Mwambie Mungu tabia yoyote ama chochote ambacho kiko ndani yangu ambacho kinakuzuia kunijenga niwe bora kwa vile viwango unavyovitaka, Baba yangu wa mbinguni, ninakuruhusu kiteketeze kwa moto. Kama unataka kuwa kwenye viwango vyake, ukubali. Ila ukijihurumia, oh, moto najua nitaungua, maumivu yatakuwa makali. Unajua lile joto tu lenyewe likikusogelea unasikia maumivu. Hey, haleluya. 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 Si tumemwambia Mungu, Baba tujenge, Baba tupande, Baba jenga, Baba panda. Anapanda, ndio anakubali, amesema mwenyewe, lakini unapandika? Je, vigezo na masharti vimetimia vyote? Kwa kama kuna vingine ni vizuizi, moto lazima upite usafishe. Moto lazima upite usafishe. Moto lazima upite usafishe. Uwe uwanda uwe safi. Sema uwe uwanda uwe safi. Sema uwanda uwe safi. Na uwanda wenyewe ndio wewe na mimi tuwe safi, ili aweze kujenga mambo anayotaka kuyajenga. Na hayo mambo anataka kuyajenga ili mimi na wewe tuwe bora zaidi. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako moto umewashwa. Mwambie moto umewashwa. Kwa hiyo moto utafanya kazi, utafanya kazi yake. Maanake moto wenyewe ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe atafanya kazi ndani yako. Haleluya. Moto ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atafanya kazi yake. Haleluya. Kama kulikuwa kuna hofu, mashaka, wasiwasi, unajua Roho Mtakatifu moto akishuka, ujasiri unaingia pale pale. Tuliwaona kina Petro walipokuwa wamejificha kule, Roho aliposhuka na zile ndimi za moto, aliposhuka tu ile hofu, mashaka vikaondoka. Haleluya. Maana Mungu anataka kutengeneza watu ambao hawana hofu wala mashaka wala wasiwasi. Amen. Ukienda kwa kina Daudi, huyu Daudi ambaye alilikutana, napenda sana hiyo habari za Daudi na Goliati. Wakati kaka zake walipokuwa wanaliangalia ile Goliati, walikuwa wanasema ili dudu kubwa tunalipigaje? Wakati huo Daudi alikuwa ametoka kuwekwa mafuta. Roho akawa ameshamshukia, manake moto. Haleluya. Akabadilika.
Yeye alipomwona Goliati hakuona dudu kubwa, alisema ili dudu kubwa nalimalizaje? Wale walikuwa wanasema wanaliogopa, lakini akaona ili dudu kubwa ili lazima nilishughulikie hili. Amina. Huyo mtu amejengwa kwa moto. Amina. Manake ukijengwa kwa moto kakaa sawa sawa, machangamoto makubwa makubwa haulii nayo. Haulii. Unayatizama unasema haya nayashughulikiaje? Haya size yangu haya. Haleluya. Haya size yangu. Manake unazo nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atashuka, akishuka moto ni Roho Mtakatifu akishuka anakubadilisha, anakufanya unakuwa mtu mwingine. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Kwa hiyo huu moto ukiingia kwako kwa njia ya Roho wa Bwana, wewe ni mwingine kabisa. Haleluya. Ukiangalia kina Samsoni, Samsoni alikuwa anarudi, lakini ili kwenda kushughulika na wale watesi na nini, Roho wa Bwana alikuwa anamshukia kwa nguvu. Amina. Akishamshukia kwa nguvu, yeye akiona dubu anakamata anachana. Moto ukiingia ndani yako, moto kama Roho wa Mungu akiingia ndani yako, ambaye anafanya kazi ya kubadilisha misimamo humo ndani, kazi ya kubadilisha zile, anabadilisha badilisha humo ndani, hauwezi kubaki ulivyo. Haleluya. Hautabaki ulivyo. Amina. Ukikutana na changamoto, hayo ni madubu ambao unachana chana. Ukikutana na changamoto, hayo ni simba kama ambao Samsoni alichana. Kwa nini? Humo ndani kwanza ukiingiwa na ule moto, wewe mwenyewe unakuwa uko moto moto. Haleluya. Amen. Mwambie mwenzako moto umewashwa. Mwambie moto umewashwa. Uko tayari huo moto ukolee huko ndani yako vizuri? Uko tayari huo moto ukolee humo ndani? Uko tayari huo moto ufanye kazi humo ndani? Ukijihurumia umekosa vingi. Wewe mruhusu tu Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu. Ruhusu moto kama neno la Mungu ufanye kazi. Mruhusu Mungu kama moto ulao apite ale visivyofaa kwenye maisha yako, viliwe vyote. Haleluya. Haleluya. Ili uweje? Ili uwe bora. Ili uwe bora. Ili uwe bora, uwe kwenye vile viwango vya Mungu anavyovitaka. Sema moto umewashwa tena. Sema moto umewashwa. Sema moto umewashwa. Na huu moto unavyowaka, ukiwaka unateketeza. Nimesema kama ndani yako kuna nguvu ambazo sio za Mungu zitateketea. Amen. Kama kuna nguvu za giza ambazo zinamzuia Mungu asifanye kazi yake impasavyo, zitateketea. Haleluya. Kama kuna nguvu za giza zinazofanya kazi ndani yako, zinazozuia Mungu asikupande, asijenge, huo moto ambao Mungu anakwenda kuuwasha ndani yako. Nimesema huu ni moto wa mtu binafsi, unawashwa ndani yako. Haleluya. Unawashwa ndani yako. Huo moto utakaowashwa ndani yako, hakuna nguvu ya giza ambayo itaweza, itateketea. Haleluya. Haleluya. Maana ule moto, unajua moto wa Mungu ni moto unakula. Unakula kila kitu ambacho sio cha kwake, kitaliwa. Uliona kwa Elia, ule moto ulivyowashwa, ulikula ile ng'ombe, ukala zile kuni, ukala yale mawe, moto ukala kila kitu. Yaani ulikula mpaka yale maji, ulikula kila kitu. Huyo ndiye Mungu ambaye ni moto ulao. Haleluya. Na ndio amewasha moto, na huo moto ameuwasha ndani ya mtu leo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Moto umewashwa. Moto umewashwa. Moto umewashwa. Moto umewashwa. Na moto ukishawashwa, kuna wengine humo ndani moto ukishafanya kazi utashangaa mtu anajiona tu, yani kuna vitu, yani ataanza unajishangaa umebadilika. Umebadilika. Utabadilika. Yani utabadilika whether you like it or not. Hallelujah. Wanasema Mungu akishaamua, Mungu akishakuchagua, Mungu akishakuteua, akishaamua kufanya mission na wewe, utake usitake ataifanya. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa ameamua hapa Keys of Christ kwamba anataka ajenge watu na apande watu. Sisi hatukumuomba hilo ombi. Kuna mtu alimtumia barua ya maombi? Kuna mtu alimtumia akamwambia Mungu naomba mwezi huu uje utujenge, uje utupande. Si ni yeye? Kwa hiyo yeye hizo mission, hiyo mission lazima aikamilishe. Haleluya. Haleluya. Uko tayari huo moto Yesu aliyowasha wake ndani yako kwa nguvu kabisa? Uko tayari wake ndani, wake ukatafune, wake ukale, ukateketeze tabia ambazo sio za Bwana, ukateketeze roho ambazo sio za kimungu, ukateketeze kila kitu ambacho kinamzuia Bwana asifanye ujenzi wake ipasavyo. Haleluya. Haleluya. Ni lengo la Mungu kupata watu bora, watu wa viwango ambao watamzalia matunda, wanasema matunda yale kila season wise, yani majira yote matunda yanapatikana. Haleluya. Majira yote matunda yafanya nini? Unazaa matunda kwa majira yako, kila majira matunda yanapatikana. Mungu anataka kutengeneza watu kama hao. Na watu wenyewe ndio sisi. Mwambie mwenzako watu wenyewe ndio sisi. Mwambie watu wenyewe ndio sisi. Mwambie watu wenyewe ndio sisi. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi waliambiwa huo moto uliowashwa hakikisha hauzimiki. Si ndio? Moto uliowashwa kwenye madhabahu, huo moto hakikisha ufanye nini? Hakikisha ufanye nini? Hakikisha ufanye nini? Sasa huo moto uliowashwa uhakikishe hauzimiki. Haleluya. Madhabahu yako ni moyo wako. Kuna madhabahu hizi, lakini kuna madhabahu ya moyo. Mungu anawasha moto ndani yako. Manake umo ndani kwenye madhabahu yako ya moyoni, hakikisha huo moto hauzimiki. Haleluya. Uchochee kila itwapo leo, uchochee kwa toba, uchochee kwa maombi, uhakikishe kila siku unachochea kuni ili usizimike, kwa sababu ule moto unapokuwa uko unaendelea kuwaka ndani yako, unaendelea kuwaka ndani yako, wewe unakuwa si mtu wa kawaida. Haleluya. Unakuwa sio mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye umejaa nguvu za Mungu, umejaa uwepo wa Mungu, umejaa roho wa Mungu, umejaa neno, umejaa kila kitu. Wewe ni wa kawaida? Wewe ni wa kawaida? Sio wa kawaida. Kwa hiyo moto, hatusemi kwamba huu moto ndani ulikuwa, akisema amewasha, yamkini kuna watu mioto yao ndio hiyo, usizime moto. Moto ulikuwa ushaanza kuzimika. Amina. Moto ulikuwa umesha nini? Umeanza kuzima, umeanza kuzima. Maana ushajisahau hata kama wewe ni wa mbinguni, ukaanza kujichanganya na wa duniani, ukajisahau. Haleluya. Ukaanza kujifananisha fananisha na wa duniani. Wewe si wa duniani, wewe ni wa mbinguni. Amina. Kwa hiyo huu moto unaokwenda kuwasha ni wa kutukumbusha, ni wa kututengeneza, wa kuturudisha kwenye line, wa kurudisha kwenye line yako ambayo line yako ni ya mbinguni. Kuna mtu line yake ni ya mbinguni hapa? Line yako ni ya mbinguni? Line yako ni ya mbinguni au ya duniani? Ya mbinguni. Kwa line ya mbinguni lazima huyo mtu lazima aende sawa sana mambo ya mbinguni. Na huu moto utatutengeneza, utatutengeneza, utasafisha, utateketeza, utatujaribu, utatuweka kwenye mstari ili tufanane na line ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele, ambaye amesema alikuja kutupa moto duniani na huo moto umeshawaka. Moto umeshafanya nini? Moto umeshafanya nini? Moto umeshafanya nini? Umeshawaka. Unasikia, unaanza kusikia moto ule umeshaanza kuwaka. Unasikia moto ambao umeshaanza kuwaka huko ndani yako. Unasikia moto ambao umeshaanza kuwaka ndani yako. Huu moto ukiwaka, nakwambia chochote ambacho sio cha Bwana ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, yamkini vingine unaviona au unaviona ni vya kawaida tu, wala hujui kama Bwana havitaki, wala hujui kama mbinguni havitakiwi, utajikuta automatically unaanza kuvichukia. Haleluya. Utajikuta tu automatically unaanza kuona havifai, unaanza hamu ile inakata, unaanza kuona mbona sina hamu ya hiki, mbona sina hamu ya hiki, mbona hivi, kumbe unaweka kwenye mstari. Haleluya. Kuna mtu anakwenda kuwa kwenye mstari jioni ya leo, Bwana anakwenda kumweka kwenye ile njia, anakwenda kumsafisha, anakwenda kuondoa kila takataka ambazo zimekuwa zikimzuia kujengwa kwa njia ya moto, moto aliyouwasha yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Amen. Na huu moto usiogope, hauteketezi. Haleluya. Huu moto haukuteketezi, huu moto unakutengeneza.
Kwani uliona kile kijiti kiliteketea? Kile kijiti kiliteketea? Haleluya. Huu moto haukuteketezi, huu moto unakutengeneza. Ni moto wa matengenezo. Sema moto wa matengenezo, ili uweze kujengeka. Amina. Kwa Mungu anatutengeneza, hana mpango wa kuteketeza moto. Huu sio ule moto utateketeza yale yasiyofaa. Yale yasiyofaa. Alafu utakusafisha ili wewe dhahabu uweze kuonekana vizuri. Amina. Kama kuna uchafu wote shetani amekupaka, amechafua, amefanya nini, huu uchafu, huu moto utatoa uchafu wote, utakusafisha kabisa, utakuwa safi, na Bwana atajenga kwa uhuru, atajenga kwa amani, atajenga kwa furaha, na utajengeka. Na ukishajengeka, kinachotoka hapo ni mtu aliye bora wa viwango visivyo vya kawaida. Na ndivyo Mungu anavyotuona na anavyotutamani. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele ukimwambia Mungu nakushukuru sana. Niko tayari kujengwa, niko tayari kupandwa na wewe, niko tayari moto wako upite unisafishe. Moto uliowasha naomba Mungu uwashe, uwashe. Haleluya. Maana amesema moto umewashwa. Sasa wewe unayotaka, yeye ameshauwasha, unaotaka mwambie Mungu niwashe na mimi. Ingia kwenye huo moto uliowashwa. Haleluya. Haleluya. Ingia kwenye huo moto uliowashwa ili Bwana akakutengeneze, akakusafishe, akakufanya yule anayetaka uwe, akakufanya yule ambaye anataka uwe. Na hakika Mungu atajisifia, maana atapata waume bora, atapata wake bora, atapata watoto bora, atapata watumishi bora, atapata watendakazi bora, atapata wafanya biashara bora, atapata wafanyakazi bora. Kwa nini? Wamesafishika, wanaenda kwa vile viwango vyake, na kila anakopita anapata sifa, utukufu na heshima, kwa sababu unakuwa unaonekana. Haleluya. Ukishasafishika unakuwa unafanya nini? Unaonekana, unaonekana, unaonekana. Na huu moto ukifanya kazi, ukikubali ukafanya kazi yake vizuri, utaonekana sana. Mambo yako yataonekana sana, utakuwa si wa kawaida. Na hilo ndio lengo la Mungu. Mpaka tumalize mwezi huu, watu tu si wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Haleluya, wewe usiye wa kawaida. Haleluya, usiye wa kawaida. Haleluya, Mungu, wewe ambaye Bwana anakwenda kufanya kuwa bora sana. Haleluya, ambaye Bwana anakwenda kukufanya kuwa bora sana, kuwa wa viwango vya juu. Haleluya. Wewe ambaye unaenda kwenye ile safari ya sasa, unakuwa ukishachoma unakuwa na uhakika kwamba mimi sasa natembea kwenye njia ya kwenda mbinguni. Ile njia nyembamba ile. Unajua njia ya mbinguni ni nyembamba? Eh? Njia inayoelekea mbinguni ni nini? Ni nyembamba, ni nyembamba. Ni nyembamba. Mwambie mwenzako ni nyembamba. Mwambie ni nyembamba. Inahitaji kujikana kweli kweli. Haleluya. Inahitaji kujikana, inahitaji kujikataa, inahitaji kuacha huku, inahitaji kuacha vile. Usije ukaenda na mafurushi, ile njia ni nyembamba. Ukienda na mafurushi mengi unapita kwenye ile njia nyembamba. Eh? Haleluya. Haleluya. Dunia isikudanganye hii. Dunia inapita na mambo yake yanapita. Isikudanganye. Haleluya. Amen. Usikudanganye. Ukienda kwa Mungu hauendi na chochote. Hauendi na kitu chochote, unaenda na roho yako. Hii roho ambayo Mungu anahangaika anataka ipige moto. Unafikiri anaenda kupiga moto mwili wako? Hiyo roho anataka isafishwe. Haleluya. Kwake hauendi na mwili, hauendi na nguo, hauendi na chochote, unaenda na roho yako. Hiyo roho hiyo ndio anayoitaka hiyo. Iwe katika viwango, iwe katika ubora, ili iweze kufanya kazi pamoja. Maana Mungu ni roho, anafanya kazi na roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii dunia isikudanganye. Hii dunia na mambo yake yasikudanganye. Yasikudanganye, yasikupotezee muda. Yasikupotezee muda. Fanya kazi zile Mungu alizokupangia, lakini jua kwamba ninachochuchumilia ni kwenda mbinguni. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Haleluya. Usije ukakaa unakosa usingizi, unakosa usingizi kwa ajili ya mambo ya dunia. Kosa usingizi kwa sababu unamtafuta Mungu. Amina. Kosa usingizi unatafuta moto.
Unatafuta moto, maana unatafuta neno, unamtafuta Roho, unatafuta uwepo wa Mungu, unatafuta utakatifu wa Mungu, unatafuta utukufu wake, unatafuta nguvu zake. Kosa usingizi kwa hayo. Haleluya. Amina wana wa Mungu. Amina wana wa Mungu. Haleluya. Ukikaa ukaitafakari dunia, inalostisha watu kweli kweli. Inalostisha. Yaani unakuta mtu anakosa na usingizi, anawaza hiki, anawaza kile. Wewe mwaze Yesu. Nimekwambia kilichoko ndani yako ndio kinakupeleka juu. Amina. Ndio kinakupeleka wapi? Juu. Juu kwa maana kitakuinua maisha, juu kwa maana ndio itakayokufikisha mbinguni. Aliyeko ndani yako, ambaye ni Yesu, ambaye ndio moto. Yesu ni neno, ni yeye moto mwenyewe. Tafuta huo moto. Na kwa sababu amewasha, ingia humo. Tusipoteze muda na hayo mambo ya dunia hapa. Haleluya. Wewe jiulize, hivi kesho ikifika leo ndio parapanda, naenda mbinguni siendi? Unasikia tarumbeta zinapigwa, unaenda mbinguni uendi? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize kila saa, kila wakati. Amina. Amen. Hey, ukisikia parapanda imepiga mbinguni unaenda uendi? Jikague. Jikague. Unajikagulia wapi? Tunajikaguliaga humu, humu tunajikagulia humu. Ndio maana tunaambia kila siku, unasikia kila siku sali Zaburi ya 51 kila siku. Kwa nini? Maisha ya toba. Maana hujui unaishi maisha ya nini? Ya utakaso. Ukimwambia Mungu kila wakati, na Mungu naomba unisafishe, nisafishe kwa moto, nisafishe kwa moto. Kila wakati ndio maisha yetu haya. Ndio maisha ya Kristo. Haleluya. Amina wana wa Mungu. Amen wana wa Mungu. Hivi nataka kuondoka lakini naona Roho ananikaza hapa hapa. Haleluya. Haleluya. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine utazidishiwa. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu, mengine baadaye. Tumchuchumilie Mungu, tumtafute Mungu kwa kiu. Tumtafute Mungu kwa kiu. Tumtafute Mungu na tuwe watoto wa Mungu kweli kweli. Kweli kweli. Moto umewashwa. Moto umewashwa. Moto umewashwa. Mungu anataka kutengeneza watu wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila siku jikague, jiulize. Unapoamka, unapokwenda kulala jioni, unapoamka asubuhi, jiulize hivi, status yangu ya roho ikoje? Status yangu ya roho ikoje? Sio tukimbilie kuweka status kwenye simu. Status ya roho yako ikoje? Haleluya. Inasomaje? Inasomaje? Hapo naambia Mungu kila wakati, naambia, ndio maana wanasema kila wakati Mungu, Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie, Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie. Kwa sababu kila wakati tunakosa hapa, tunakosa pale, tunaharibu hapa, tunaharibu pale. Kwa kila wakati ni kuomba huruma kwa Mungu, kuomba msamaha kwa Mungu, ili daima uwe kwenye njia ambayo inampendeza Mungu. Na ukitembea kwenye njia inayompendeza Mungu, utaanza kuona mambo yako yanaenda, yanaenda, utakula shushu duniani, utakula baraka za duniani na mbinguni utafika. Amen. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele ambaye amewasha moto. Amewasha moto, amewasha moto na moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka. Haleluya. Mungu anatafuta watu kama kina Shadrach hao. Anatafuta watu kama hawa. Anataka tuwe hivyo. Tunaomjua Mungu wetu kweli kweli na tunayejivunia kweli kweli, ambao hatutikiswi na chochote. Amina. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele tena. Wewe mtu ambaye ulikuwa na tabia ya kuahirisha mambo, acha. Haleluya. Unasema nitafanya kesho, nitaomba kesho, nitafunga baadaye, bado niko kwenye michakato, bado niko kwenye michakato, bado niko kwenye mchakato. Unaahirisha leo, unaahirisha kesho, acha. Haleluya. Haleluya. Maisha ni sasa. Maisha ni baadaye sio ya kwako, baadaye ni ya Mungu. Kwa ishi sasa, fanya mambo yako sasa. Tabia za kuahirisha tuachane nazo hizi. Tunaambiwa hapa soma neno, nitasoma baadaye. Mitihani tutasoma baadaye, nitasoma kesho, nitafanya kesho, nitaenda kesho. Kesho baadaye, kesho baadaye. Kumbe ni shetani anatuchelewesha. Achana na hayo mambo. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Yeah, wakati ni sasa, sio baadaye. Sasa moto umewashwa, kubali upitie humo, utengenezwe na Bwana ili uwe yule mtu ambaye Mungu anamtarajia, yule mtu ambaye Mungu anamkusudia, yule mtu ambaye Mungu anamuona. Haleluya. Mambo ya dunia yasitucheleweshe. Mambo ya dunia yasituharibie. Vijana, wakati tunakaa hapa unakaa unasikia habari za vijana mpaka unasikia kimoyo kinauma. Hivi jamani, hivi tunavyohubirigi hapa, hivi waga watu wanaelewa au wachungaji huko wanahubiri, watu huko wanahubiri, lakini unakuta mambo yale yale. Mungu atuhurumie. Mwambie mwenzako Mungu akuhurumie. Mwambie Mungu akuhurumie. Hata mimi naomba Mungu anihurumie kwa sababu mimi si malaika, hata mimi ni binadamu. Mungu anihurumie. Mungu anihurumie kwa sababu kuna saa inafika tunajisahau. Na huu moto utakapoendelea kuwaka humo ndani, naomba Mungu katika mambo ambayo utafanya ni kuondoa kujisahau. Kuondoa kujisahau, tukafikiri kwamba tumefika, kumbe tuko njiani. Haleluya. Unaweza ukaishi kama vile ndio umefika, yani kwamba mimi ndio nishafika hapa, kumbe uko safarini, unapita tu, uko njiani. Kwa hiyo ishi ukijua hivyo. Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya hayo mambo. Moto wa Mungu umewashwa kama nilivyosema, na utafanya hizo kazi kama alivyoamua mwenyewe. Atafanyaje? Kila mtu kuna jinsi yake atafanya kwenye maisha yake, na atafanya. Atafanya kwa sababu anataka watu bora, bora ambao akiwajenga atapata matunda anayoyataka kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Basi kabla tujaingia kwenye maombi, naomba nimkaribishe mzee tuingie kwenye sadaka. Andaa sadaka yako, na hiyo sadaka yako uiombe, useme nayo na Mungu. Useme nayo na Mungu. Mwambie Mungu, nakushukuru. Hakika huu moto ninautaka. Niwashe. Yaani niwashe kweli kweli. Nataka kuwaka. Andaa sadaka yako, uiombe, uisemee. Mwambie Mungu, ninaomba niishi sawa sawa na mapenzi yako. Niishi sawa sawa na vile unavyotaka. Nisiishi sawa sawa na dunia inavyotaka. Huo moto ambao umeuwasha, naomba Mungu kwa hakika ukanipitie, ukanitembelee kweli kweli. Uwake, uwake, uwake kweli kweli. Ili ukateketeze yale yote ambayo hayafai kwenye maisha yangu, ukateketeze roho zote ambazo zinanichelewesha, ukateketeze misimamo yote isiyofaa, ukateketeze mitazamo yote mibaya, tabia zote mbaya, vyovyote ambavyo havikupendezi. Mungu, ninaomba kwa sadaka hii huo moto ukanishughulikie, pasa ukahakikishe vyote vinateketea na ninabaki kuwa safi kwa ajili ya kazi za ufalme wako. Haleluya. Na kama una fungu la 10 pia unaweza ukasema nalo pia. Fungu la 10 ni agizo la Mungu. Kwa hiyo shetani pia anacheza sana na watu hapo, anawasaulisha, anawafanya wanaona ni kitu cha kawaida tu, yani anaona havina umuhimu. Watu wanaishia kumkopesha, wanamkopa Mungu, anambia Mungu ngoja nitumie alafu nitarudisha. Kwa hiyo kuwa makini na mambo ya Mungu, kuwa makini nayo sana. Yachukulie very serious, usiende nayo kimzaha mzaha. Sio mambo ya kwenda nayo kimzaha mzaha, ni mambo ya kwenda nayo kwa umakini kabisa. Kufuata anayotaka tufanye, yafate, na maisha yako yatakuwa bora hapa duniani na mbinguni utafika. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kwenye matangazo tunasemaga Yesu karibu anarudi. Si tunaandika kila siku, jiandae, Yesu karibu anarudi. Kwa hiyo jiandae kwa maisha safi, maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo chukua sadaka yako, kama una fungu la 10 uchukue. Hakikisha sadaka yako umesema nayo, kama una jambo unataka kumwambia Mungu kwa namna ya pekee leo Mungu amesema moto umewashwa. Omba Mungu huu moto kweli ukafanye kazi ambayo Mungu anataka ifanyike kwenye maisha yako. Na kama una fungu la 10, Nalo lisemee, mwambie Mungu nakushukuru, nimeweza kutekeleza agizo lako. Na wewe ambaye fungu la 10 umekuwa mzembe kutoa, badilika. Badilika. Mungu akikubariki, mpe sehemu yake. Mpe sehemu yake. Usimkope. Mpe sehemu yake na umpe sehemu iliyo kamili. Iliyo kamili. Ukimkopa, ukiila, atakuona wewe ni mwizi, kama anavyosema wezi, mmeniibia. Sasa usiwe mwizi. Usimuibie Mungu. Anakubariki kwa chochote anachokubariki, hakikisha umemrudishia, mpe sehemu yake. Ukimpa sehemu yake, na yeye ataendelea kukupa, maana anakuona wewe ni mwaminifu, una uaminifu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Basi nyosha sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya sadaka hizi tulizozishika mikononi mwetu. Tunaomba Mungu uzibariki, uzitakase. Uzibariki, uzitakase kwa moto. Uzibariki na uzitakase kwa moto. Kama ambavyo zile sadaka zilizokuwa zinatolewa kwenye madhabahu yako na Haruni na makuhani zilivyokuwa unaziteketeza kwa moto. Na hii sadaka Mungu ambayo utakase, itakase kwa moto. Itakapofika mbele zako Bwana, ikafanye kazi ya kukumbusha kwamba tuko tayari huo moto uliowashwa wake ndani ya maisha yetu, ukatusafishe, ukateketeze kila uovu, ukateketeze kila uovu, ukatubadilishe, ukatutengeneze, ukatubadilishe, ukatutengeneze, tukawe wale watu walio bora wenye viwango vile ambavyo Mungu unavitaka, ili Mungu uweze kutujenga vile ambavyo unataka kutujenga, uweze kupanda yale yote ambayo unataka kuyapanda kwenye maisha yetu. Ni katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kukutolea sadaka hii ya upendo tukisema asante sana Mungu kwa upendo wako kwenye maisha yetu. Amen. Njoo leta sadaka yako kwa furaha kabisa, ukimwambia Mungu ninakushukuru, nimepata sadaka kukutolea.